Maafisa wa polisi kutoka eneo la Manga, eneo bunge la Borabu katika kaunti ya Nyamira, wamewatia mbaroni walimu watano kutoka shule ya msingi ya Riang'ombe.
Kati ya waliotiwa mbaroni ni pamoja na mwalimu mkuu na naibu mwalimu mkuu.
Naam, hii ni baada ya mwanafunzi wa gredi ya 4 kuchapwa na kuumizwa vibaya na mwalimu katika shule hiyo.
Mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 9 anaripotiwa kwenda kwa mwalimu mmoja kuripoti kuwa shati lake lilikuwa limeibwa kabla ya mwalimu huyo kumwamuru ama kuwaamuru wanafunzi wa darasa la 8 kumshika mtoto huyo na kumpiga viboko 107 vilivyomwacha na majeraha mabaya makalioni.
Mwalimu huyo Jackson Marucha anaripotiwa kuwa mafichoni kwani tangu Alhamisi hajafika shuleni.
Mbele mguu mpaka nikashindwa hata kunini. Wakaanza kunitandika, ya kwanza sikusikia, ya pili, ya tatu nikaanza kusikia uchungu. Wakatandika viboko zaidi hata sizikahesabu. Ukihesabu wanarudia tena, wanaanzia fresh.
Nguo yake ilikuwa imepotea, akaenda kuripoti nguo imepotea. Huyu mwalimu akamwambia watoto wakamshika na akatandikwa, na hao watoto ndio walieleza ya kwamba huyu mtoto aliweza kutandikwa viboko 107. Hivyo ndio watoto walieleza.
From the education office, the assurance is after the investigation which is ongoing, no stone will be left unturned. There will be consequences, actually serious consequences.
Tuliraukia hapa mapema mwendo wa saa 11 ili kuchunguza tupate ukweli wa mambo, lakini uchunguzi bado unaendelea, na baada ya uchunguzi tutatoa ripoti kamili.
Ministry of Education iweze kuangalia hii shule, iimurikie sana na waweze kufanya kitu inaitwa an overhaul ya management ya hii shule.